Wenyeji, mifugo na wanyama wa eneo hili wamekata tamaa baada ya msimu wa mvua kuchelewa. Kwa kawaida huwa wanasubiria ifikiapo mwezi wa 11. Mvua huwa tayari imekata kiu yao ya maji. Lakini sasa jaribio la mwisho kati yao na kufa kiu ni tope hili linalopatikana kwenye bwawa hili la Mathunya. Huku maeneo mengi yakikabiliana na ukame, maeneo mengi zaidi yanakodolewa macho na janga la njaa. Na sasa wenyeji wa Mathunya wanahofia kufa kiu. Watu na wanyama wanapigania tone la maji ya matope baada ya bwawa la maji eneo la Mathunya, kaunti ndogo ya Kathiani hapa Machakos. Ni hali inaonyesha wazi janga hili linawakodolea macho. Kulingana na wakazi, bwawa hili ndilo tegemeo lao kuu, na iwapo mvua itachelewa zaidi, basi wako kwenye hatari zaidi. Lakini sasa siku zao huishia kubeba vibuyu vitupu. Imewagharimu wakazi hao kutegemea kisima kimoja kidogo ambacho hakiwezi kutosheleza mahitaji yao.
Mahali pengine ambapo tunaweza pata maji ni mbali kutoka hapa, ambapo wengi hawawezi wakameneji, na ni maji ya borehole, na borehole hiyo inatumia sola na inaserve watu wengi. Hivyo basi tegemeo letu kubwa ni hili bwawa, na bwawa hili tunapoliangalia limeanza kufunikwa na udongo.
Aidha, wanawasuta viongozi wa eneo hili kwa kutowajibika na kutekeleza kazi yao kikamilifu, wakieleza kuwa bwawa hili halijafukuliwa kwa muda ili kuondoa mchanga, na hivyo hata baada ya mvua kunyesha mwaka jana, bwawa hili halikuweza kuhifadhi maji.
Kwa miaka miwili au msimu ambao ulipita bwawa lilikuwa na maji, lakini hata yakijaa hayo maji yanaenda chini, yana sink kwa sababu ni udongo umejaa juu. Na mara ya mwisho bwawa hili kufukuliwa ilikuwa ni wakati wa Mheshimiwa Wavinya Ndeti, na ni miaka mingi iliyopita.
Watu hata watu hawaogi. Watoto saa hii ukiambia mtoto aoge ataoga na nini? Hakuna maji. Maji hakuna. Saa hii ukienda kununua mboga unapewa tu mboga ikiwa tu hivyo haijaoshwa. Walikuwa wanatumia hii bwawa.
Wakazi hao wametoa wito kwa serikali, haswa ile ya kaunti, kuwafikia malengo yake na kuhakikisha kila mkazi amepata maji.
Amkeni mkuje mtutengenezee hili bwawa. Mlileta samaki hapa juzi. Samaki zenyewe sasa zitaishi wapi? Hata labda hata zishakufa. Mlileta tanga hapa ya maji ikuwe pumped, maji ikuwe purified, watu wapate maji ikuwa fresh. Sasa maji yenyewe hata haipo. This is wastage of resources.
Hii ni taswira kamili katika maeneo mengi humu nchini, kaunti 10 zikiwa kwenye hatari zaidi ya ukame. Na huku mabadiliko ya hali ya anga yakizidi kukodolea macho, inabaki kuona ni mikakati ipi serikali itaweka ili kupunguza athari hizi. Wenyeji wa eneo hili la Mathunya wanaendelea kuomba serikali kuleta msaada wa maji eneo hili. Lakini je, nani atawasaidia? Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Faith Ndeto.